Balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Ugaigai.
Ratiba mpaka saa 10 liliisha hili. Tumejaribu kwa kweli, tumejitahidi sana, tumekazana, tumepata kidogo. Sasa naomba tusaidie kuliweka sawa sawa hili. Tumepata milioni jimo moja eti. Sasa ombi letu kwa niaba ya familia tulikuwa namuomba bwana mkubwa huyu upokele hii milioni hiyo upokele, alafu kwa sababu msiba huu bado haujaisha, unaona haujaisha, bado upo, tusike. Tukishasika afu tunarudi, wana ndugu wote tupo, tunarekebisha hili, na wewe usitoke kabisa, usubirie hapa hapa, tutapambana, tutakupa sote kesi kesi. Sasa tunakuomba hilo, tunafikiri umenielewa ndugu zangu.
Kinyesi naijua hiyo. Yaani niseme hivi, nyie bado hamjasema, mtazungumuza leo. Yaani leo mpaka mzungumuze, hamjasema bado. Alafu tuongeeni kistaarabu, wala haina haja ya ugomvi, kuwapa faida majirani, watu wote waelewe kwamba hapa msiba wenu unadaiwa milioni 10. Kwa hiyo nataka tuelewane, uwezekano wa kupatikana milioni 10 upo. Kama mmepata milioni 1, mtafute 9 iwe 10. La sivyo jamani, hamziki hapa, hamtaweza kuzika.
Sawa sawa.
Nataka milioni 10.
Sikia mjomba. Umshambembeleza sana, hataki kuelewa. Endeleeni na taratibu za mazishi, mimi nitadili naye.
Uko utampa zote.
Mimi nitadili naye nakwambia.
Oya we, unaweza kudili na mimi au unajirimbwasa? Unaweza kudili na mimi?
Tulia wewe.
Wewe usiniambie tulia kwa haki yangu. Oya, kwani wewe?
Nasema hapo, wacha mfurugano hapo. Wacha sasa. Ala, mmekuja kunyasa nyasa nani hapa? Inahitaji utulivu.
Mwangalie kwanza kofia lako.
Sisi tunayaweka sawa. Unaniangalia nini sasa? Wewe mwanangu, acha mfurugo. Ndugu zangu, naomba wote kwa mfurulio wote twende tuliweke sawa.
Unaenda wapi sasa?
Wewe ukae hapa hapa.
Wewe tulia hapa.
Ukae hapa tunakuja.
Ungeacha tumkande, tukimkanda leo.
Tunakuja.
Chado.
Oh, tulieni. Yaani katika watu nilikuwa nawaamini ni nyie. Lakini mkaona mvunje uaminifu, mkatoka hapa mkaenda kwa mjomba kuchukua kibaskeli changu, afu mkajifanya huyu mlemavu chizi una.
Chado. Uwe Chado, uwe Chado ya chama pepe, pepe.
Kibaskeli kiko wapi? Kibaskeli kiko wapi?
Mama,
Kibaskeli kiko wapi? Kibaskeli kiko wapi?
Hatujachukua baiskeli Chado.
Kachukua nani?
Baskeli. Inawezekana mlemavu mwenzake kachukua akamuibia yule mlemavu mwenzie.
Data zote ninazo. Kibaskeli kiko wapi? Oh, kibaskeli. Kibaskeli kiko wapi? Kibaskeli kiko wapi?
Chado.
Wewe ndo mastermind, si ndio?
Mimi sio mastermind mimi.
Wewe ndo mastermind chumvi.
Master mpunga mimi leo Mungu.
Na sasa nisikilize. Nimefanya uchunguzi wangu, nimegundua nyie ndo mmechukua kibaskeli cha mjomba. Oya chumvi. Niambie kibaskeli kiko wapi? Nitakulisha mchanga. Oya, nitakulisha mchanga.
Mama yangu.
Oya, utakula mchanga usio?
Basi.
Utakula mchanga huu. Kibaskeli kiko wapi? Kibaskeli kiko wapi?
Huyu yuko babangu, yuko.
Oya, nitakulambisha mchanga. Chumvi, nitakulambisha mchanga. Kibaskeli kiko wapi?
Chado umeniamulia.
Kibaskeli kiko wapi? Kibaskeli kiko wapi?
Baskeli. Kibaskeli bwana, kusema kweli.
Oya, kibaskeli kiko wapi?
Chado, mimi nakwambia kweli, mimi nakwambia.
Ah, kibaskeli kiko wapi?
Baba
Acha kulopoka wewe. Acha.
Kibaskeli. Tula, tula.
Wewe.
Chado.
Oya, tula. Oya, tula.
Kibaskeli kwa Niambie.
Mimi Chado nakwambia sasa, usinipige Chado, mimi hapa nakwambia ukweli.
We kaza siri na siri na beba siri.
Kibaskeli kwa. Kibaskeli kwa.
Sasa nakojaje kocha nalifika hapa nakosaje?
Kibaskeli kwa. Niambie kibaskeli kwa.
Nakwambia sasa, hapa maskini kiko nyumbani Chado.
Kiko. Kiko nyumbani nyumbani.
Kiko home.
Kiko mwafi.
Ah, kiko nyumbani.
Unasukua.
Chado, mimi hapa.
Oa, sikilizeni. Oa, naongea mnaongea.
Unaongea.
Unaongea baba. Yaani kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Yake ya Mungu tena we mbwa unapiga kweli kweli yani.
Chumvi.
Eh?
Mimi mwanangu mimi niko nasikia mzee Ashanti, mzee Ashanti, kumbe mzee Ashanti yenyewe ndio huyo hapa kwenye
We Chado kafupi huyo.
Uchado.
Sikilizeni.
Chado.
Oa. Kibaskeli si kipo nyumbani kwenu? Sasa kama kibaskeli kipo nyumbani kwenu, kuanzia muda huu songeni twende nyumbani kwenu mkanipe kibaskeli cha mjomba. Nyanyuka chekecha twende nyumbani. Twende nyumbani huko. Twende twende.
Kama yako.
Kama unavyojua kama mkubwa, hapa tupo msibani. Unadai milioni 10. Tumejichangisha kule na familia yangu, tumepata milioni 3. Milioni 7 tukakaa tukasema kwamba tukimaliza kuzika baada ya maziko takupatia milioni 7, hiyo milioni 10.
Hapana, hapana, hapana. Kwa nini mnanichezea akili jamani? Kwa nini mnaniona mkorofi? Milioni 3 sichukui, nataka milioni 10 kama ilivyo. Mimi na shughuli zangu, mkizika Waswahili na wajua tutasumbuana hapa. Nataka milioni 10 yangu bwana, sichukui hela nusu, umenielewa? Kawaambie wale wenzio, Mkojani kasema anataka milioni 10, alafu idogo usijifanye unanimudu. Yani wale ndio wamekuona we bausa, yani jambo lolote wanakutanguliza we mbele. Ninachokitaka ni milioni 10.
Oh, jamani ugomvi kule jana. Wanapigana. Oya, vipi nyie?
Sina mie vipi oya? Vipi
Ugaigai, yeah. Ugaigai, lo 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 lo, mama we.
Kamgisha Mkojani,
Ugaigai,
kusema kweli, katika jambo ambalo limenisurprise ni hili. Lakini anyway pale kila kitu kiko sawa. Wale jamaa wamefika milioni 3 kama ulivyosikia zuguzugu, na mdai marehemu milioni 10.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo usitoe siri hii kwamba mie marehemu simjui au ni vipi. Wewe unachotakiwa pale kawe upande wao, kaamshe amshe.
Ah.
Kaamshe amshe, ili mradi kitoka 10 sikudhulumu, sikimbii, tunagawana sawa kwa sawa. Unachukua 4, mie nachukua 6, alafu safari hela wakukabidhi wewe. Alafu wewe utanigaia mie, nimekuwa mwaminifu.
Ah. Sawa sawa. Sasa ili dili kwamba ni la utapeli, wewe marehemu mjui.
Simjui yani, hapa ni mambo tu ya ugaigai.
Ah.
Mie natoka zangu huko sina shilingi 10, nimevurugwa. Nafika hapo mtu anaropoka na mdai marehemu, mie namwachaje? Kwani aliyokufa sikafa bwana?
Okay. Basi sawa, mimi hilo nakuunga mkono. Tuko pamoja, hilo limeisha.
Au vipi?
Limeisha hilo.
Alafu ukitaka kujua sie ndugu, umeona tulivyokutana kutana huku katika mitaa ya watu sehemu za mbali na nyumbani.
Kwenye utafutaji wako.
Kwenye utafutaji wangu. Bwana wewe vipi kwanza? Bwana, yaliyopita yamepita bwana.
Kweli bwana.
Tuanze mwanzo mpya, tunarudi na hela. Tukirudi na hela kule hata wale kina chumvi wanaendelea chini.
Wapo hawajambo.
Wazima kabisa.
Wazima kabisa kabisa.
Mambwende.
Mambwende yupo.
Acha wana.
Yupo, sema sasa hivi wamekonda konda, yani wamekumisi.
Wamenimisi. Mimi mwenyewe nilimisi kweli ugaigai. Ni muda yani huko nilipojificha hakuna ugaigai wowote.
Samofi yuko wapi?
Hata najua alipo. Tumepotezana yani mabalaa juu ya mabalaa. Sijui yuko wapi, lakini yote kwa yote ni kwamba ugaigai unarudi sasa.
Au sio?
Na tunarudi na hela.
Ugaigai unaendelea.
Tukifika pale twende tukawachachafiane, tusijifanye kama tunajuana. Au vipi bwana? Ushirikiano wako ndo mafanikio yako.
Sawa sawa. Limeisha hilo.
Limeisha Kamgisha. Mimi nakukubali mdogo wangu.
Limeisha.
Tumetoka mbali mimi na wewe bwana.
Unanikubali eh?
Vibaya mno.
Na mimi nakukubali. Tumalize.
Twende tukapige.
ugaigai, yeah.
Ugaigai.
Tunakusikiliza.
Asante. Mimi nishukuru tu kwa kunipa hii nafasi ya kuongea. Ingawa mimi sio mwongeaji sana, na naona kama hatujatosha hapa. Na ingekuwa vizuri sana kama mjomba naye angekuwepo hapa tukaongea vizuri. Nadhani kila kitu kingeenda sawa.
Mjomba ametoka, ameenda kufuata pesa. Maana lile sekeseke ambayo unaliona pale sio la kawaida.
Sema unajua nini? Hapo wenyewe bado poa, hata sisi wenyewe ukituambia sio wanafamilia vile vile baridi.
Sawa Rasta, najua kabisa, lakini sasa haina shida kama mmeamua tulichane hapa, nyinyi wenyewe ndio mtajua jinsi ya kufanya. Sikia Kamugisha. Waambie kila kitu. Wewe waambie usifiche chochote. Niwaambie vile vile ulivyoniambia mimi, maana mimi sina maamuzi bila hawa ndio wenye familia hawa.
Sawa. Jamani, kwanza poleni sana kwa sababu sikupata bahati ya kumpa pole kila mmoja mmoja kwa sababu ya sekeseke ambayo nimelikuta pale. Poleni kwanza kwa hilo. Lakini kitu kingine na ni jambo nataka nizungumzie hili jambo ambalo linaendelea kuhusu yule bwana mkubwa yule anayeleta vurugu pale kwamba anamdai marehemu. Yule anaitwa Mkojani. Mkojani yule ni baba yangu mwenye nyumba, namjua vizuri, namjua fika. Yule ni tapeli. Tapeli tena tapeli kweli. Nazungumza hivi kwa sababu nilivyofika pale nadhani nimekuta kwenye ugomvi ugomvi, kanivuta pembeni yule bwana na nikamuuliza maswali na kudhibitisha kwa ulimi wake kwamba marehemu hamdai kitu chochote ila anataka kuwa tapeli.
Umeona? Mimi naenda kumtindia tundia makofi yule.
Sikia sasa, nisikilizeni kwanza, nisikilizeni. Na ndio maana nimewafuata kiustaarabu, nimewaambia. Sasa hapo ndo mtakapoharibu. Mara ya kwanza mimi nimwambia kwamba yule ni mwenye nyumba wangu. Kwa sababu ili jambo akilijua kwamba mimi ndo nimewasanua itakuwa ni shida. Na ndio maana nimewaiteni huku chemba, kila mtu nimwambie hapa tujue tunafanya vipi. Au sio? Lakini kitu kingine kwamba yule bwana mkubwa mpaka muda huu anajikanyaga kanyaga. Nyie mtege kwenye maswali. Huyo mtu anamjua vipi, walipeana peana vipi hela, sijui vitu kama hivyo. Mtamnasa taratibu.
Huyu ana
Tumeelewana? Basi cha kwangu ni hicho jamani.
Cha msingi sasa hapa mimi ndo maana nikasema namtaka mjomba kwa sababu mjomba yule ni genius. Yule tungempanga vizuri, bora angelikamata ile tumbo tumbo faster.
Ndugu yangu hilo limekwisha. Mjomba atafikishiwa. Ndugu zangu punguzeni munkari.
Ya.
Sawa.
Haina shida.
Sawa, nisikilizeni. Tukishatoka hapa, tukienda kule wote tuwe kimya. Tumsubiri mpaka kaka afike, tumfikishie ujumbe.
Basi sawa.
Na tunashukuru ndugu yetu bwana ametusanua, maana la sivyo tungekuwa tunadhalilika.
Milioni 10.
Milioni 10 pale.
Ndio maana roho yangu ilikuwa ina sita kabisa.
Mimi nilikuwa najiuliza kamkopesha nani kiwanda?
Ndugu yangu, kwa niaba ya familia wote, kwa kweli umetupa changamoto, tumepambana. Tumepambana yani mpaka tumejichajiwe, kuna kiwango ambacho tumefikia, najua hicho bwana kutakuwa na amani tu, lakini tukaona ni busara sana kila mtu ajue, unajua masuala ya pesa, ili tujue tukujithibitishia kwamba huyo marehemu na wewe yani ilikuwa kuwaje katika madaiano yenu, ilitokea nini? Yani hayo malipo ilikuwa kwa sababu ya nini ambayo mlikuwa mnadaiana, ni kwa sababu gani? Maka hatujui.
Kusema kweli mimi na marehemu tulikuwa ni marafiki wakubwa. Tulikuwa tukishirikiana katika kila hali na mali, mvua yetu, jua letu. Hata sababu ya kufikia mie kumkopesha marehemu milioni 10, marehemu alikuwa anaenda kuchukua mkopo benki kwa ajili ya masuala ya kibiashara, akapitia nyumbani kwangu mie nimsindikize na uzoefu wa kuhesabu hesabu pesa, au sio bwana? Nikamwambia kwa nini ukakope benki wakati mie milioni 10 ndani nayo ilikuwa katika mfuko wa kaki. Nikatoa milioni 10 nikamkabidhi marehemu. Huyu kijana shahidi huyu, wewe ni shahidi, jambo unalijua siku wakati namkabidhi marehemu pesa. Kwa hiyo baada ya pale mwenzangu akafanikiwa, lakini akawa ananikimbia kimbia katika marejesho, hakunirudishia tena ile fedha yangu. Ndio kitu leo kilichonifanya nimsimange ni mind, lakini kama angerudisha hata robo wala nisingeleta vurugu hapa.
Jikase, jikase, jikase. Jikase mwenzangu, jikase. Jikase, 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 jikase. Jikase kawaida, jikase.
Sasa ni sawa kabisa, tunakushukuru sana kwa msaada ulionisaidia. Ilionekana ni kiwango gani mna shirikishana na mnaelewana, unaona. Sasa samahani, lakini kwa usumbufu tu, marehemu alikuwa wa kike wa kiume? Huyu marehemu nimsema wewe, si ndio nakuswalika wewe mwenyewe, nasema huyu marehemu nemsema wewe ni wa kike wa kiume? Alikuwa wa kike wa kiume huyu marehemu nasema wewe?
Maswali gani hayo tunaulizana katika vitu vya msiba, vitu vyepesi? Mtu familia moja, mtu na rafiki yake, ashindwe kujua kuwa marehemu alikuwa wa kike au wa kiume? Si wa kiume.
Eh? Ah, hujakosea. Hujakosea sana. Okay, ni kweli kabisa. Ndio.
Kwa hiyo tumeshirikiana katika vitu vingi.
Ah, jamani, katika hiyo unajua haki mtu lazima itendeke. Haki
Apewe.
Apewe.
ukusulumu sambi na ni makosa kisheria.
Sana.
Kwa niaba ya marehemu lazima tumpe tena hela zote kesi, tusibakishe hata kidogo.
10 million.
Sawa? Ngoja nichukulie.
Alafu ni hela ndogo.
Nipewe.
Kwa jamani, litakuwa limeisha vizuri. Unapewa haki yako baba, haki yako.
Nyo akina mama. Mwacheni kwanza. Mwacheni kwanza alie mpaka dukuduku lake lote liishe. Anakumbuka mengi huyo. Hapo anakumbuka klabu, hapo anakumbuka vinjunga kwa zimana. Yaani hapo amri yake umchanga wote huu. Agalegale hapa alambe. Tena mumuache hapo, anakumbuka kudanga hapo. Hey. Mwacheni alie, lia mama, lia. Lia, ukimaliza hapo ukaoshe vyombo kule.
Tena nani manume? Na tena nani mpenzi wangu wewe? Angalia shoga kwa unavulia mimi. Nani amka mami, amka, amka twende. Nilikuwa shazoea kila siku nakuja hapa nakuja. Twende, twende klabu na amka wewe umeniacha na nani amka mimi. Amka, amka shoga yangu, amka. Haya. Wewe mwanaharamu umefuata nini hapa? Kilichokuleta nini kwenye msiba? Yaani wewe mpumbavu wa kunichukua mimi mume wangu.
Jamani, muache basi. Muache.
Niliyajua mimi haya.
Ugaigai. Yeah.
La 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 la. La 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 la. Oh la li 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 la li la. Uswahilini huko kwetu ni balaa, Kidogo shaya bananga mambo ugaigai fundo mubasha la la la, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya.